Na kubwa zaidi tuko katika barabara hii ya ambayo inaelekea Likamba, barabara ambayo inatokea maeneo ya Kisongo kuelekea Likamba, lakini tumefika katika barabara hii na kubwa zaidi ambacho sisi tumekiona, barabara hii ni mbovu na haina mitaro ambayo ingesaidia kupitisha maji. Lakini Eugene Peter, moja kwa moja tuungane na wananchi ambao wao ndo watumiaji wa barabara hii, tuwasikie nao wanazungumziaje ubovu wa barabara hii. Karibu sana katika Busy Traffic ya Mega FM. Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Meli Olebu Lembao.
Ndio, pengine sasa, hebu tuambie changamoto ya barabara hii iko wapi?
Changamoto ya barabara, kuna sehemu ambazo zina mitaro na kuna sehemu ambazo zinakuwa inatupa changamoto sana kipindi, hasa kipindi wakati inanyesha. Unakuwa kama kuna sehemu zingine zinakuwa zinawekwa daraja na kuna sehemu zingine haziweki. Sasa kuna sehemu hasa mitaa hapo juu hivi kunakuwa kuna tatizo kubwa sana.
Okay, pengine sasa ubovu wa barabara hii labda pengine umechukua muda gani?
Kama msimu kadhaa iliyopita barabara walitengeneza vizuri, lakini kila siku ikinyesha tu inaharibu barabara. Kwa mfano eneo pale hivi na kule juu hivi, kutakuwaga ikinyesha sana maji yanakuwa yanapita tu, yanapita yanaharibu barabara.
Okay, umezungumzia kuhusiana na ubovu wa barabara hii, pengine sasa naamini nyie mna wenyeviti wa mitaa, je, hili swala wanalifahamu?
Walifahamu, lakini kama vile hawajaisikia serious sana katika kutengeneza barabara kuhusiana na hilo, kwa sababu wao wanapita kila siku barabara, lakini kuzingatia sidhani kama wanazingatia hilo.
Okay, pengine labda sasa unatoa wito gani kwa viongozi husika?
Mi naambia tu wahakikishe barabara kama itanyesha, hasa kipindi hiki cha mvua, wahakikisha barabara wanatengeneza vizuri ili wananchi tuweze kupita vizuri zaidi.
BT Busy Traffic.